Kinyago vipi?
Shwari, mambo ni aje?
Mambo yanakwenda, uko vizuri kabisa.
Mambo niko vizuri kabisa.
Nilichopenda tabasamu kwako halijapotea.
Haliwezi kupotea. Yani kwenye Simba yangu haliwezi kupotea.
Licha ya kwamba Yanga mara tatu mfululizo ligi kuu ya NBC bingwa yeye, lakini wewe bado unafurahi na Simba yako.
Ya, nampongeza yeye ndani ya misimu mitatu yote amekuwa bingwa yeye, mimi nampongeza mimi, lakini tabasamu langu haliwezi kupotea kwa sababu mimi ni mtu wa mpira, napenda mpira. Kabla ya kuipenda timu kwanza nianza kupenda mpira. Kwa hiyo nawashauri Watanzania wote, mashabiki wangu wa Simba wenzangu, tuanze kupenda mpira kwanza kabla ya kupenda timu.
Na nguo zako ambazo ulisema Ally Kamwe alikwambia za mitungi ya gesi bado unazivaa na huna wasiwasi.
Siwezi kuziacha nguo zangu ambazo Ally Kamwe aliniambia hizi ni kwa sababu ya navaa kwa sababu ya mimi ni muuza mitungi ya gesi. Siwezi kuziacha. Ni nguo zangu ambazo yeye kwa sababu hajui thamani yake, acha aseme tu kwa sababu anajifurahisha na yule ndo mtani wangu, acha aseme, lakini light angejua bei yake
Ulimtajia siku, lakini pia mkumbushe hapa gharama zake
350,000 kupata suti kama hii.
hizo zote.
Yaani kwa suti tu. Hapo sijazungumzia mambo ya kiatu wala kofia. Suti hii tu ambayo yeye amesema hii ni ya kuuzia gesi, bei yake ni 350,000.
Na ukaiprintia kabisa Kinyago Tabata mwenyewe au Kinyago Simba.
Ina Kinyago Tabata hapa mbele na mgongoni.
Sawa, na ile begi umeweka nini zito kweli kweli?
Hili begi bana, hili begi sisi tunajua Simba sisi tunahitajiwa vitu vingi.
Simba unyama umetawala hapo ni mwingi sana.
Kwanza nadhani unakumbuka kipindi kile tunaenda kutangaza jezi kule, tulikuwa tulitangaza, nadhani kulikuwa kuna vibegi karibu hao mtatu.
Mlima Kilimanjaro.
Mlima Kilimanjaro tulikuwa na vibegi vingi. Kwa hiyo sisi kwanza tuna vibegi vya kutosha, na vibegi vyetu kama unavyoona mtandaoni siku zote kuna kibegi cha makombe, kuna kibegi cha jezi chenyewe, na kuna begi kama hili. Unajua kuna begi kama hili la umiliki wa jezi. Sisi mimi jezi.
Hili ni begi la nini?
Yaani hili mimi kwanza ni tajiri wa jezi. Ukiacha tajiri Sunderland, kuna mimi hapa ambaye mimi ndo kama pacha. Yaani mimi na jezi za kutosha. Wengi wananiuliza bwana wewe unauza jezi au wewe mshabiki wa Simba vipi? Tunaomba jezi. Kuna watu unajua wanaomba jezi.
Wanakuomba jezi.
Kuna watu wanaomba jezi. Sasa
Sasa mara nyingi nakukuta unavaa za hivi, wanaomba hizi au wanaomba jezi kama jezi?
wanaomba jezi kama jezi. Hizi haziwezi.
Hawaziombi hizo.
Unajua wengi Watanzania wengi wanapenda sana.
Hiyo slope, mambo ya mteremko.
So sasa ukimwambia bei kama 350,000 wapi na wapi.
Sasa si wanaomba yani wapatie bure na wao wavae, lakini umeprint sasa Kinyago.
Wao wanaomba jezi kama jezi. Wanaomba jezi kama jezi za kawaida.
Ndio zipo humo. Tunaweza tukaziona.
Ziko mimi. Yes, nani siri kidogo.
Si jezi zinaonekana tu au kuna vitu vingine umeongezea humo?
Zipo lakini vipo vingi nimeongezea. Kwa hiyo hivi nitaonyesha siku nyingine.
Sasa umeongezea vingi na kombe umeshakosa mwenzangu.
Mimi kweli kombe nimekosa na niliona kabisa toka msimu tunaenda raundi ya pili, niliona kabisa msimu huu kwangu itakuwa changamoto. Kombe msimu wa tatu mfululizo nalipoteza huko, naliona hivi.
Nini ambacho ulikiona mwanzoni kabisa?
Niliona kutokana na upambanaji wa timu yangu. Ilikuwa haipambani pasi vile ambavyo mimi nilikuwa nategemea. Kama Simba ile ya misimu minne iliyopita, timu ilikuwa inapoteana poteana. Kila yani kwanza kwa jinsi nilivyokuwa naona kila baada ya mechi tunaruhusu goli, nikajua safari yetu ni ngumu. Safari yetu ni ngumu. Yote kwa yote tawapongeza watani msimu mitatu mfululizo, lakini napenda kusema misimu hii mitatu ambao wametamba sasa basi.
Kwamba hatotamba tena.
Yani hapa ndo full stop. Nasemaje? Misimu mitatu ambao wametamba Yanga sasa ni full stop. Njia zao zote tunazijua, mipango yao yote tumeijua. Sasa sisi tumejipanga kivingine. Yaani kama sisi kimetufelisha vitu vingi, na wao wamejua kucheza mechi zetu na wamejua kutuotea kiujumla.
Nini ambacho kiliwafelisha?
Kwa misimu hii mitatu wamejua kutuotea. Sisi nasemaje? Yanga sasa basi. Simba tumesha, unajua mtu yote ukiwa hata kama unafanya safari yako, bahati mbaya yani ukajikwaa. Ukishajikwaa ukaanguka kabisa, lazima unyanyuke.
Na ukaanguka kabisa.
Ukinyanyuka huwezi ukaenda moja kwa moja. Lazima ugeuke uangalie nimejikwaa wapi, kitu gani ambacho kimesababisha hadi nimejikwaa nikaanguka. Ndio Simba Sports. Tumejifunza vya kutosha, naamini kabisa uongozi wangu wameliona hili. Tumeshajikwaa vya kutosha misimu mitatu mfululizo, tunasema sasa basi, uongozi wangu msilale. Sisi kama mashabiki tumeshaona vitu vingi kwenye Simba yetu ambavyo vimefeli, Na tumeshaona vitu vingi kwenye timu yetu kwa mtani wetu ambavyo amefanya hadi amefika hatua hiyo. Kwani tukiacha ubora wake kwenye Simba na Yanga kuna mambo mengi sana. Ukiacha ubora wake
Sawa, ngoja kwanza tutakuja hapo, tuweke nukta kwanza hapo. Unamsikia Kinyago Tabata, huyu ni shabiki wa Simba Sports Club. Tuko naye hapa ndani ya Mpenja TV, tunazungumza vitu vingi vya kimichezo, ikiwa kubwa zaidi tunafahamu Yanga Sports Club tayari ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu wa 2023 2024, ikiwa ni mara tatu mfululizo Yanga anatwaa taji hilo la ligi kuu ya NBC. Wanamichezo mbalimbali kila mmoja na maoni yake. Hapa tunamsikia Kinyago, yeye ana ya kwake, anazungumza kwa yale ambayo yeye ameona yaliyosababisha mpaka Simba waweze kufeli ikiwa mara tatu sasa wanakosa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Mimi ni Jenny Kishaya, aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William, na hii ni Mpenja TV, kazi yetu kubwa kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Kefu Security, mabingwa wa ulinzi bora na ulio na uhakika zaidi. Medali Motors, kampuni bora kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti kuja hapa nchini Tanzania. Wanapatikana Dafri Market kule Oyster Bay, horofa ya kwanza. Bado niko naye hapa Kinyago Tabata ama Kinyago Simba unaweza kumuita hivyo. Tunazungumza mambo mengi ya kimichezo. Gurudumu linapepea, mambo yanakwenda, tairi ziko vizuri kweli kweli. Kinyago, umelishusha begi lako eh? Limekuchosha.
Zito. Sababu kwanza kuna kinyago humu, alafu kuna sare zangu zile ambazo kila
Mimi ndo nilitamani kuviona, umeniambia ufungue, mbona sasa unanitajia tu? Mimi siamini kama kweli vipo humu.
vipo humo.
Nini ambacho kinazuia usifungue? Kuna vitu vingine vya siri eh?
Ngoja nionyeshe kidogo tu, sio nisionyeshe sana, kidogo tu.
Kinyago.
Kinyago Tabata. Nadhani unaikumbuka hii.
Naikumbuka hiyo sare yako.
Ni sare yangu ya kiroba.
Sasa kuna wengine ambao hawajawahi kuona nazo. Ungetoa tu, haina shida. Yaani haina shida hapa watu kuziona.
Watu wanaijua hiyo.
Ndio kazi zako, yani nguo zako.
Hii bwana ni suruali.
Wewe ni mwana Simba, unatakiwa utambe.
Hii ni suruali. Watu wanasema kiroba, lakini kiroba siku zote hakivaliwi. Kiroba kinawekewa mahindi au mpunga kwa sisi kule watu wa Ifakara, Mngeta, Morogoro, au watu wa Iringa kule Njombe. Viroba wanawekea mahindi au mchele au mpunga. Lakini hii ni suruali ya kiroba. Hii nayo pia haipatikani hapo, huwezi kuipata hapa.
Ndio, ulishona wapi?
Hizi bana niliagiza Dubai. Unajua sasa wabongo sasa tumeshaendelea sasa hivi. Watu wanaagiza simu Dubai, wanaagiza nguo, vitu vingi tu. Mimi nimeagiza suruali yangu Dubai.
Sasa ulisema kwamba sio kiroba. Wakati unaagiza huko Dubai ulimwambia unataka suruali ya kitu gani?
Niambia nataka suruali ya design ya peke yangu. Nataka suruali ya design ya peke yangu. Wakaniuliza design gani? Nikamwambia huku kwetu kuna design fulani kama viroba, yani kama ya kiroba.
Lakini sio kiroba.
Sio kiroba. Wakaleta suruali kama hii. Sasa watu pita pita huko wanasema wewe unavaa kiroba, vaa suruali. Nikamwambia kiroba kivaliwi.
Na yote ulifanya kwa mapenzi ya Simba yako, kama utoke kitofauti.
Kwa mapenzi ya Simba huwezi kuona yani hadi mifuko, yani unaweka unakutana hadi na mfuko. Ina maana kiroba gani kinakuwa kina mfuko ambazo unaweka simu, pesa na vitu vingine. Kwa hiyo hii ni suruali safi kabisa ambayo imeagizwa. Vitu Simba sisi tuna vitu vingi. Kwanza sisi wabunifu. Sisi tumebuni kila kitu. Tumebuni Kigoma ambacho wenzetu wanapambana waige lakini hawawezi. Sisi tumebuni hamasa lakini ambazo wenzetu wanapambana hawawezi. Kwa hiyo sisi tumebuni kutangaza jezi kule Mlima Kilimanjaro, wenzetu wanapambana hawawezi. Kwa hiyo sisi wabunifu, wenzetu wanafuata. Lakini kuiga sio kosa, ambapo ndo sisi sasa hizi Simba tunataka kuiga kwa wenzetu ambao nao wamechukua ubingwa mfululizo mara tatu.
Kwa mnakwenda kuiga kwa Yanga.
Acha tukaige, kwa sababu kuiga sio kosa. Acha tukajifunze nao kwao ambapo wamepambana, kwa sababu sisi tulikuwa maarufu sana kwa hapo nyuma. Kwao nao kipindi sisi tunapambania ubingwa tukachukua mara nne mfululizo, wao nao walikuwa wanyonge, walikuwa wanatembeza bakuli lao kwa sababu kujichangisha nao timu yao isimame. Yote kwa yote wamepambana, wamejichangisha, timu yao imesimama. Sisi kwa kweli sasa hivi tumeyumba, lakini hatujayumba kama Yanga. Sisi tumeyumba.
Yanga waliyumbaje na ninyi mmeyumba vipi?
Yanga wamefikia hatua hadi rais mwenyewe mstaafu JK alikuwa anasema kweli Yanga imeshafikia kuwa hatua imekuwa tia maji, wanatembeza bakuli hapa hadi Mbeya, wanaomba mtaa kwa mtaa, watu wachangie 50 50, wenye shilingi 10, wenye shilingi 5, wenye shilingi 20, wachangie. Kweli watu waichangia kwa sababu wanaipenda timu yao, wakachangia hadi leo wanapambana, wamesajili watu wao kama hivi, timu yao imefanya vizuri, msimu mitatu imechukua ubingwa. Na sisi kama Simba ambacho tunatakiwa tujifunze toka huo ubingwa umepanda thamani, Simba kweli hatujachukua. Toka ubingwa huu wa ligi umeongezeka thamani, Simba hatujachukua kabisa. Kwa hiyo mimi naona tujifunze Timu yetu ijifunze kwa mtani, kutokana toka ubingwa umepanda samani hatujachukua. Kwa hiyo sisi Simba tunasema sasa basi, msimu ujao, msimu kesho Yanga watupishe, sisi tunaenda kuchukua. Msimu kesho sisi hatuachi kitu. Kutokana sasa tumejifunza tulipokosea. Sisi tumejikwaa, tumeangalia wapi tulipojikwaa. Ina maana sasa saizi kilichobaki, wana Simba wenzangu na wapenda mpira, tuache mizozo. Hii mizozo ambayo tunaendeleza kwenye mtandao ndo tunazidi kujichochea wenyewe.
Kumbe kuna mizozo inaendelea.
Yani hizi chokochoko, malalamiko ambayo yanazidi kuendelea, tunazidi, yani sisi tunazidi kuingia kwenye mtego. Kama tushaingia kwenye mitego ile ya wenzetu mara kadhaa mfululizo, saa hizi tunavyozidi kupigizana kelele si wenyewe, sisi tunazidi kutoka kwenye mfumo, wenzetu wanazidi kufurahia, wenzetu wanazidi kuongeza kutukandamiza. Sisi tunazidi kubishana wenyewe kwa wenyewe, tunapigana kelele kwenye mitandao humo, kwenye magrupu yetu ya Simba, chokochoko kibao, wenyewe kwa wenyewe tunagombana, tunalaumiana, mwisho wa siku tunaanza kuambiana wewe sio Simba wewe. Mtu sio Simba wakati ana zaidi ya misimu kibao yuko kwenye grupu, ila mwisho wa siku unaambia mwenzio wewe sio Simba kutokana na nini? Na hizi pressure ambazo tunajipa sisi wenyewe na wenzetu wanapenda kweli sisi tunavyopigana pressure. Kwa hiyo tufike hatua sisi Simba Sports mashabiki tusimame kwenye jambo hili moja. Turudi kwenye neno Simba nguvu moja. Mimi kama mshabiki wa Simba Kinyago Tabata nashangaa kwa nini jezi zetu za Simba msimu huu hazijaja na neno nguvu moja, Simba nguvu moja. Hiyo nashangaa. Tajiri Mo Dewji ameweka matangazo mengi. Mimi naona yale matangazo, watu wakasema matangazo yamekuwa mengi zaidi. Kwa nini? Kwa hiyo kwenye yale matangazo mimi sijapishana nayo. Hata angeendelea kuongezeka, lakini neno nguvu moja ambao wamelitoa, napenda kujua kwa nini walitoa Simba neno nguvu moja.
Kwamba hilo ndo limewafelisha au?
Hilo pia nao limetufelisha. Kwa hiyo nguvu moja imepotea. Wenzetu nyuma mwiko wana kaida ya kusema nyuma mwiko.
Daima mbele nyuma mwiko.
Hiyo neno lao lipo na linazidi kuendelea na zinazidi kudumu. Pia wakaja na kauli mbiu hii yao ile kwamba sisi kila game, kila mechi sisi finali. Wameenda nayo msimu uliopita, imeenda imewabeba. Kwa hiyo sisi slogani zetu zote ambazo tunawashukuru waliozianzisha kama zile Simba nguvu moja, kama nguvu moja, Simba nguvu moja, slogan zote zimekufa. Kwa hiyo vyote hivyo vinashabiana. Kwa hiyo nguvu moja iko wapi? Kwa nini nguvu moja ipo kwenye jezi? Tunahitaji nguvu moja jezi zijazo, nguvu moja iwe namba moja na matangazo ya jezi ndio yafuate. Nguvu moja ikiwezekana iwe hata kubwa, ionekane nguvu moja Simba, nguvu moja iendelee. Yule wakafu nani? Posimane wakafu, shirikisho nini wakafu, yule rais wakafu alikuja Lupaso, amekuja na neno Simba nguvu moja, lakini kapewa jezi kaondoka nayo Simba nguvu moja, lakini kaambiwa nguvu moja, lakini hakuna neno kwenye jezi yake nguvu moja. Na maana hata kama leo anavaa huko aliko atasema Simba nguvu moja, lakini nguvu moja iko wapi? Hakuna. Huko aliko kuna Waswahili kibao tu ambao wanajua Kiswahili, wanasikia nguvu moja, yeye anasema nguvu moja. Haya, nguvu moja iko wapi? Kuna matangazo tu ya tajiri wangu ya Sunderland, lakini nguvu moja ipo. Kwa hiyo mimi kama Kinyago naomba nguvu moja irudi. Na hii nguvu moja irudi, sirudi kinafiki, irudi nguvu moja kweli kweli. Irudi nguvu moja kwa wazee wa Simba, wamepotea saizi. Wamejificha wazee wa Simba. Wao ndo wametulisha sisi hapa kuipenda Simba. Nguvu moja irudi kwa wazee, irudi kwa viongozi, irudi kwa mashabiki. Mashabiki saizi tunagombana, tunarushiana maneno mtaani, watu wanapewa, sijui unapewa hela wakati upewi hela, mtu unapambania timu yako isimame. Ukishaambiwa unapewa hela hata kama upewi, watu wakikushutumu kwamba unapewa hela wakati hela upewi, unafikiri utapata nguvu ya kuendelea? Mimi naona uwezi kupata nguvu ya kuendelea kuweka hamasa kwenye timu yako. Kwa hiyo ukishaambiwa unapewa hela wakati hela upewi, utakosa nguvu ya kuendelea kuweka hamasa. Lakini kama mimi Kinyago Tabata, sijawahi kuona mtu akasema bwana wewe unapewa hela, sijawahi kuona. Watu wanajua kabisa Kinyago Tabata naipenda Simba yangu. Mimi sinywi pombe, sijui sifuti sigara, sifanyaje. Mimi burudani yangu Simba. Ilipo Simba mimi nipo. Nikishindwa kusafiri na majukumu mengine hapa na pale. Huwezi kusafiri bila kipato, lazima utafute kipato uweze kushangilia timu yako. Kwa hiyo naipenda Simba sana kuliko kitu kingine. Wengi mashabiki wa Simba wananijua vizuri, niko nao mtaani, mikoani kwetu huko, kijijini kwetu Njombe, Ifakara, Morogoro, Mngeta huko, kote wananijua Kinyago Tabata, Moshi kule, Bukoba huko, marafiki zangu wengi tu wananijua. Kenya kule mashabiki kibao wa Simba na wananijua, wanaipenda Simba, wanampenda Kinyago Tabata. Majirani wa Uganda huko wengi tu wanaambia Kinyago Tabata tunakuona sana kwenye Simba. Tanzania Simba, Kinyago Tabata. Kwa hiyo Kinyago Tabata haiko Dar tu au haiko Tanzania tu, Kenya Kinyago Tabata ipo. Mpenja TV inafuatiwa sehemu mbalimbali huko. Wanasema Kinyago Tabata tunakuona kwa Mpenja TV. Mpenja TV anafika hadi huko Kenya. Wakenya wengi sana wanapenda Mpenja TV, wanaipenda Simba, wanaipenda Kinyago Tabata, wananikubali sana. Kinyago changu cha Simba ambacho watu wanakiona namna gani kawaida, ndo Wakenya wanakipenda.
Si ndio kipo leo? Yani natamani pia tukione.
Kipo hapa.
Wakati huo unakitoa kinyago chako, Bwana Kinyago Tabata. Ulisema kwamba sio mbaya kwenda kujifunza kwa Yanga ambayo ni mtani wenu, na jana nilimsikia meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe akasema kwamba kama uongozi wa TP Mazembe umefunga safari kuja mpaka hapa Tanzania kwenda kwa wananchi pale Jangwani kwenda kujifunza namna ya kuendesha club, kwa nini majirani ambao wapo karibu tu hapa wasije kujifunza? Na leo nimekusikia hapa unasema kwamba unaona kabisa kuna kila sababu ya kwenda kujifunza kwa Yanga.
Naam.
Kinyago chako ndo hiki.
Ndio hiki hapa.
Lakini uniambie labda ni kitu gani ambacho pengine viongozi wako wa Simba wanapaswa kwenda kujifunza kwa viongozi wa Yanga.
Asante. Kwa cha kwanza cha kujifunza kwenye usajili, kwa sababu ufanya ufanyavyo, ukibugi kwenye usajili basi tena. Yaani ukibugi kwenye usajili, japo nasema usajili ni kamari, unaweza kumsajili mchezaji ukajua kabisa kweli alikotoka anafanya vizuri, akaja akafanya vibaya. Kwa hiyo kwenye usajili kwanza, kwengine baadaye. Wenzetu wamefanikiwa kwenye usajili, wamefanikiwa kwenye mbinu zote za mpira, za nje na za ndani. Wenzetu wamefanikiwa.
Nje na ndani ukimaanisha?
Yaani kimaanisha, yani nje na ndani, yani kuna upana zaidi kwenye nje. Watu nikisema nje, Watanzania wengi wanaelewa mbinu za nje ya uwanja ni nyingi sana ambazo Yanga wamefanikiwa. Yanga wakienda kwenye game yoyote wanakuwa na asilimia kadhaa, wanajua kabisa sisi tunaenda kimpira, tunaenda kucheza mpira. Tukishindwa kumfunga huyu, mbinu nyingine zipo. Kwa hiyo hizo mbinu hizo Simba Sports sasa wanatakiwa waende nazo zote, kwa sababu jinsi gani viongozi wangu walilala, sasa saizi waamke. Sisi mashabiki tumeshaamka, tuko tayari, tumeshajifunza, tumeshapoteana misimu mitatu, hatuko tayari kupoteana na msimu ujao. Sasa tunapambania alama ya nafasi ya pili ambayo juzi tu tulimfunga Azam hapo, tukajipapatua kabisa, tukawa tumemfunga Azam. Hizi mechi zote ambazo zinakuja tutampiga yoyote, tutampiga hata chomoka kwetu. Lakini mwisho wa siku tumeenda kule tumesawazishiwa, tumetoka na pointi moja. Tayari sasa hizi tumeanza kurudi nyuma, tunaomba dua tu ya Azam apoteze. Kwa
Una matumaini ya kuwa mshindi wa pili kwenda kushiriki ligi ya mabingwa Afrika?
tumaini, yani niko katikati sasa hizi. Kumuombea Azam apoteze. Naombea dua Azam apoteze, mimi nishike nafasi ya pili. Kwa hiyo Simba hii ndio jinsi gani sasa kuona sasa tumekwama misimu yetu hii mitatu. Leo tunafikia hatua kuomba dua Azam apoteze. Wakati sisi huko misimu iliyopita Azam tulikuwa tunamwacha pointi nyingi sana. Nyingi tunamwacha Azam, tunamwacha Yanga. Kwa hiyo tufike hatua sasa tujifunze. Hichi kipindi kigumu ambacho tunakipitia, tufikie hatua tukiri kwa mashabiki, sisi mashabiki tu, viongozi pia wakili, watoke hadharani tu wakili, kukiri sio kosa. Mnavyozidi kukaa kimya mnazidi kuongeza watu hasira. Fikeni hatua jamani, kweli tumepoteana, sasa tujifunze. Tunajifunza vipi msimu ujao? Tuna mikakati yetu kama viongozi, 1 2 3 tunaifanya. Haina haja ya kuitangaza, ila hata ukisema tu tuna mikakati yetu ambayo tumejiandaa nayo. Full stop. Mashabiki wa Simba sisi tunajielewa. Kwa hiyo mikakati tunajua mikakati yetu ipo. Tukipiga kelele fulani atoke, fulani atoke, hatumtaki atoke. Hata akitoka anaweza akaja mwingine, akaja akawa vile vile. Tunataka haya usajili au wachezaji wa saizi 90% watoke waje wapya.
Unatamani wachezaji wafagiliwe pale?
Mimi kama mimi sitamani wafagilie wote. Ndio maana nasemaje, tujifunze kwa wenzetu. Tutafukuza wachezaji wote kwa kufuata mkumbo kwamba Yanga alifukuza wachezaji 9 akaongeza wengine wote. Wote wamefanya vizuri. Kwa hiyo na sisi tutafuata mkumbo ule ule kwamba bwana wenzetu kwa nini wamefukuza wengi na wakaleta wengi, wote wamefanya wamepiki. Mimi naona tutapoteana, tutazidi na msimu ujao tena tutapoteza. Wenzetu kama wanavyosema hadi msimu 2030 watanyooka, watachukua kila kitu. Kwa hiyo mimi naona tujifunze kupitia wao. Kwa nini wanasema hadi 2030 watachukua? Kuna nini? Kwa sababu huu ni mpira wa miguu na mpira wa miguu kwa hadharani. Kuna nini ambacho kiko nyuma ya pazia ambacho wao wanatamba nacho hadi 2030 watachukua? Kwa hiyo sisi kama sisi viongozi wetu wajifunze, twende moja kwa moja. Kwa hiyo msimu ujao wajipange kweli kweli. Ndani na nje wajipange, wasiingie kinyonge. Sisi mashabiki tuko tayari, tunawasikiza viongozi, mmejipanga vipi? Mo Dewji kila siku anasema Simba naipenda sana kutoka moyoni. Kama tajiri unaipenda Simba, sisi tunaomba mashabiki weka hela, acha mambo mengine, weka hela. Simba hii Biashara yako itaenda mbali zaidi. Unavyozidi kusita kuweka pesa na biashara yako itazidi kushuka, hapa ndani itazidi kung'ara kama hivyo, lakini wewe umewekeza Simba, unahitaji biashara yako iende kimataifa zaidi. Weka pesa, sajili watu. Hatuhitaji kufukuza watu wanne, watu 6, 7, 10 huko, tulete wapya. Tukifanya hivyo msimu ujao tena ubingwa tutausikia kwenye video.
Nini ambacho kifanyike sasa?
Waache, kama wanaacha wachezaji, waache wachezaji watatu wanne, full stop. Waache washambuliaji kadhaa, mabeki kadhaa, wasajili mabeki, wasajili washambuliaji. Timu hii sio mbovu Simba. Wakiacha washambuliaji kadhaa wawili na nyuma wakichukua mabeki wawili wazuri, Simba hii msimu ujao itakuwa tishio.
Washambuliaji wapi wabaki, mabeki wapi wabaki? Wewe unawaona kabisa wanafanya vizuri.
Mimi kwenye ushambuliaji, kwanza kwenye ushambuliaji nataka Jobe tu kwanza aachwe. Huyu Fredi anaonesha ana kitu, hata akipewa muda ana kitu. Kwa hiyo tumtoe Jobe, tumletee mtu mzuri ambaye atakuja kuchuana naye. Awe namba 1, huyu Jobe awe namba, huyu Fredi awe namba 2. Huyu ndugu yangu namkubali sana Saido, katusaidia sana msimu ujao, msimu uliopita alikuwa mfungaji bora, alikuwa kwenye top ya ufungaji. Kwa hiyo tufike hatua tumshukuru mwana Simba, tunampenda sana, ametusaidia vya kutosha. Tunaomba sasa huyu afikie hatua wamwache, wamsajili mwingine. Ukishamsajili mwingine huyo sasa anayekuja nafasi ya Saido, tunaachana wengine. Tunakuja nyuma kwenye mabeki. Kwenye mabeki ndo kuna shida. Inonga kuna tetesi anaondoka. Kama tetesi zipo kweli anaondoka, tusiwe na kinyongo viongozi wa Simba, tumwache Inonga aondoke akafanye kazi, katumikie timu nyingine kama sisi alivyotusaidia misimu iliyopita. Tumwache kwa mikono miwili akasaidie nchi nyingine, na sisi tu sasa tusajili mchezaji mzuri ambaye atakayekuja atacheza, ataipambania timu moja kwa moja, aje kufanya kazi, asije kuuza sura. Tunahitaji Simba inyooke. Beki wetu Mtanzania naye tufikie hatua tumshukuru Msukuma.
Nani? Kennedy.
Kennedy Juma kafanya kazi ya kutosha, naye tufikie hatua tumshukuru. Makosa ni mengi anaye sahihi kabisa.
Yes, mtu wa Sengerema yule.
Msukuma huyo amefanya kazi ya kutosha Simba, tufikie hatua naye tumshukuru, tuchukue mbeki mwingine mzuri ambaye yani hata mwacha mtu apite. Mtu kama huyu, mtu kama
Mwamnyeto anatajwa sana kuja kujiunga na Simba, vipi?
sio mbaya, mzuri.
Unahisi ni sahihi yeye kuja Simba na ataisaidia Simba?
Wamlete, ataitumikia Simba. Ataitumikia Simba, atatuletea mafanikio. Aziz Ki mchezaji, yani sisi wa Tanzania wachezaji wa Kitanzania ndio tunampa kichwa Aziz Ki. Mchezaji Aziz Ki ni mchezaji mzuri, lakini kama kuna ulinzi, kuna mabeki wazuri, Aziz Ki mchezaji wa kawaida tu. Ukimdhibiti Aziz Ki, Yanga isingefika huko Yanga. Mimi nakwambia Aziz Ki, sisi wenyewe mabeki wa Tanzania wa Kitanzania ndo tumemlea. Kweli mchezaji mzuri, lakini mabeki wamemlea sana Aziz Ki. Kwa hiyo huyu tukimpumzisha huyu, tukimleta beki mwingine mzuri, tukamleta na mgeni mwingine mzuri mkubwa, akifika akianza mwanzo mwisho, asiwe anajidanganya danganya akakwatulia kidogo, kajitupa mechi tatu anasema anaumwa wakati sio kweli. Sisi tunahitaji mchezaji akija akiumia kweli tunajua kweli yuko kaumia serious. Hakuna janja janja, hatutaki janja janja. Siasa mwisho wa siku wana Simba tumezichoka, tunataka wachezaji waje wacheze kweli kweli. Umekuja kusajiliwa Simba, natakiwa ufanye kazi kweli kweli. Simba ni timu kubwa sana. Simba watu wanaipenda Simba, watu wanakufa kwa sababu ya Simba. Sema wachezaji nadhani wengi hawajui. Sisi mashabiki tuna marafiki zetu wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya Simba, kwa wanaipenda sana Simba. Kwa hiyo tufike hatua wachezaji wa Simba wanaokuja kuitumikia Simba Sports waje kweli kweli, wasije kimaslahi yao. Waje wafanye kazi. Simba tunahitaji ubingwa. Huu ubingwa ujao sisi tunahitaji msimu ujao tunataka tusiache chochote kama Yanga walivyofanya hivi misimu mitatu. Sisi tumechoka Yanga kushika kuwa ubingwa misimu mitatu mfululizo. Sisi tunahitaji na sisi tuonje ladha ya ubingwa ambao umepanda thamani kutokana ubingwa ambao umepanda thamani tunahitaji nao tuonje ladha yake. Kwa nini mwenzetu amechukua matatu mfululizo? Kwa hiyo na sisi tunataka tuonje hiyo ladha. Viongozi wangu wa Simba, tukae chini tuangalie tulipokosea, tujipange mapema, sio tusubiri dakika za la salama ndio tunaanza kuhangaika na wachezaji wazuri. Muda huu ambao upo tutumie kutafuta wachezaji wazuri. Kila mchezaji tumchukue mchezaji ambaye hajaachwa. Tuvunje mikataba ya watu, tulete wachezaji watatu au wanne tu wazuri ambao wakifika wanakuja kucheza mpira. Sisi mashabiki tunaopiga kelele siku zote, tuache kugombana wenyewe kwa wenyewe. Tunavyozidi kugombana wenyewe kwa wenyewe, tunazidi kuongeza pressure kwenye timu yetu. Simba hii tuzidi tunavyogombana wenyewe kwa wenyewe, tunazidi kuipoteza. Wazee wetu wa Simba, kaeni chini tuangalie ni wapi tumekwama. Viongozi wetu wa Simba, nendeni kwa wazee. Wazee wana madini mengi.
Kama mimi mtaani kwangu na wazee kibao wenye madini, lakini wanawaza watawafikisha wapi. Kwa hiyo wazee viongozi wetu wa Simba, zungukeni. Simba hii haiko Dar es Salaam tu, iko mikoa mizima. Kuna wazee mikoa yote unayokuambia wanaipenda Simba lia lia. Kwa hiyo viongozi wetu wazunguke, ndio kila kitu bila wazee akiendi. Wafike kwa wazee wasikize changamoto za wazee ambazo wanazo, wazee wana madini, wayapokee, halafu baada ya hapo waje kwa mashabiki sasa. Wafike na waje na mikakati kwa mashabiki. Jamani mashabiki, kweli tumepoteana, tujipange, tupunguze hizi pressure, tuache kuzomea timu ambayo inaenda kufanya kunani. Kweli sasa hizi tumepoteana. Kwa hiyo ina maana tuende tukasupport hata kama tukivuna hicho hicho. Tuna lengo letu hiyo namba 2 ambayo ubingwa tumeshaukosa, namba 2 tuipate. Ina maana tunavyozidi kujiongeza pressure, namba 2 tutaikosa. Kwa hiyo tuombee dua wachezaji wetu wawe na afya nzuri, wafanye kazi, tuitafute namba 2. Tumeikosa namba 2, tumedondokea namba 3.
Shirikisho.
Tuipokee kwa mikono miwili. Ndo tufanyaje? Ndo kujifunza kwenyewe, na maana ndo kudondoka kwenyewe. Kwa hiyo shirikisho nayo sio mbaya, tukacheze kweli kweli. Lengo msimu ujao tukachukue, msimu ujao tuende vizuri, tuende tukashike nafasi ya kwanza, turudi ligi yetu ya mabingwa, ndo nafasi yetu ambayo Simba ambayo tumejiandaa na safari yetu nusu finali tufike, ikiwezekana hadi ubingwa. Hii chokochoko ambayo inaendelea, sijui Juma Mgunda hafai au apewe muda namna gani namna gani. Mimi kama mshabiki wa Simba nasema Juma Mgunda ni kocha. Juma Mgunda ni kocha, Juma Mgunda ni kocha mzuri. Viongozi wa Simba tuache kwanza kuhangaika tena kusajili kocha mwingine.
Yeah, achiwe Juma Mgunda.
Achiwe Juma Mgunda anatosha.
Anatosha.
Juma Mgunda aseme anahitaji mshambuliaji nani, aseme anahitaji beki gani, wa viongozi wangu wamsajilie. Tuache kwanza kumfikiria kwanza kuleta kocha mpya. Leo amepewa timu kafanya mechi 4 mfululizo akifungwa, anafukuzwa, anakabidhiwa Juma Mgunda. Juma Mgunda sio jalala. Juma Mgunda mimi kama Kinyago Tabata namshauri pia afike hatua naye awe na msimamo wake. Japo za ndani nimezipata kwamba Juma Mgunda tukiacha Juma Mgunda, tukiacha kuwa kocha wa Simba, Juma Mgunda pia ni kiongozi wa Simba. Simba ina wafanyakazi, Simba ina watu. Simba ina watu, lakini kwa sababu sasa hivi tumepoteana au watu hatuwaoni, nao hao watu ambao wapo tunaomba warudi, waonekane sasa, wasimame na Simba. Simba iliko wafike, watoe ya moyoni kwa uongozi na sisi viongozi wetu wa Simba mfike hatua na nyinyi mpokee maono ya mashabiki wenu, mpokee maono ya viongozi wenu wa chini. Wewe ukiwa juu ukaona kabisa wewe mwamba, huwezi kusikiliza huwezi kusikiliza.
Usikieke Kinyago. Nataka niongee na watu wangu wa Mpenja TV. Inawezekana kama anajiuliza kwa nini anamuita Kinyago Tabata au kwa nini anaitwa Kinyago Tabata. Hii ndo maana halisi, lakini nataka tuone wakikutana na wewe huko mtaani au wakikutana na wewe huko uwanjani unakuwa na kinyago chako. Hebu kivae kwanza.
Nikivae nipunguze pressure.
Upunguze machungu kidogo, pressure ipungue kidogo. Anavaa kinyago chake. Ukikutana mara nyingi unakutana naye katika heka heka za Simba akiwa na muonekano huu, na ndio maana akajiita Kinyago Tabata, wengine wanamuita Kinyago Simba. Yote ni kwa ajili ya mapenzi ya Simba yake. Tunazungumza naye hapa Mpenja TV. Leo anazungumza kwa uchungu kweli kweli. Ndio unakuwaga unaonekana hivyo. Na ukiwa unasikitika unaonekana
Naonekana
unaonekana unasikitika. Sawa sawa, vua kinyago chako, tuendelee na mazungumzo yetu huku tukiwa tunamaliza maliza, maana muda sio rafiki sana. Kwa leo naishia kutuonyesha hivyo tu.
leo sijatembea na sare jezi zangu zote, na pia sare zangu baadhi nimeziacha kutokana na shughuli nyingine ambazo zinaendelea. Kwa hiyo leo nimetembea na mizigo yangu hii, lakini ipo begi hili waga ukinikuta siku nyingine begi limekuwa limesheheni, lina kila kitu. Ina maana hata kama ndamkuta mtu kadondoka lazima namtibu. Na kuaga na kila kitu kwenye begi langu.
Unamtibu vipi sasa?
Kuna watu, unajua kuna watu wanasema, unajua kwenye utani huu ni utani wa jadi, sio viganga.
Kutokana na muonekano hivyo.
Ina maana mtu anayesema mimi mganga, ina maana yeye mwenyewe ni mtaalamu wa kwenda kwa hao.
Nyekundu na nyeupe.
Yaani huwezi ukaniita mimi mganga wakati wewe sio mtaalamu wa kwenda kwa waganga. Umewajuaje waganga? Kwa hiyo mimi ni Kinyago Tabata safi kabisa, ambaye mimi ni shabiki wa Simba alialia, na mwanangu pia, na mwanangu anaitwa Hawa binti Juma, anapenda Simba mpaka anaumwa. Naye ni hapa Mpenja TV, naye ni nyumbani. Anakuaga anatoa ahadi nzuri kabisa na Simba inafanya vizuri. Nakumbuka kuna kipindi Simba ilienda Zambia kipindi kile, nikaja na mwanangu hapa Hawa, akasema bwana baba, twende tukaongee. Wapi? Kwa Mpenja. Unataka kufanyaje? Akasema nataka si Simba inasafiri. Nikamwambia akasema nataka nikatoe ahadi Chama Mwamba Lusaka huko anakoenda kule sikwao. Nikamwambia kule sikwao. Nikamwambia akasema basi kule kule anaenda kuwafunga Wazambia wenzao goli 2. Hii katoa hadi hapa, wapenzi wa Mpenja TV wakirudi wakifuata hizo clip kwenye YouTube Watazikuta hizo. Hawa binti Juma alitoa ahadi Simba itashinda goli 2, Mwamba Lusaka atafunga, na kweli alifunga goli 2. Nikamshukuru mwanangu, nikamnunulia keki nikampa. Simba alialia yule. Hawezi kuhama Simba. Yaani mimi nilivyokuwa Simba na yeye atakuwa Simba hivyo hivyo. Yeah, napenda watoto wangu wote watakao kuja nikijaliwa kuwapata watakuwa na Simba Sports.
Usiwalazimishe, lakini wacha watoto wachague wapi wanapotaka kwenda.
Mimi nawalazimisha. Mimi mwenyewe ni wazazi wangu wamenilazimisha, kwani wazazi wangu mama baba wameniambia bana wewe ni Simba, sisi kama Simba, wewe Simba lialia. Kwa hiyo mimi siwezi kushabikia timu nyingine ukiacha dini yangu ya Uislamu, toka Uislamu na kuja kwenye Simba. Ndio burudani zangu, ndio vitu vyangu vya msingi.
Kabila gani?
Mimi ni watu wanasema mlambwa, lakini mimi ni Mbena halisi kabisa wa Lupembe Njombe. Sehemu moja naita Barazani. Mimi ni mtu wa kule, mzaliwa Njombe Kibena, lakini nimekulia sehemu nyingi sana. Yaani nikisema sehemu nyingi, sehemu nyingi kweli kweli. Nimekulia Mbeya, nimekulia Mbeya, nimekulia Bukoba kule, nimekulia Moshi, yani sehemu nyingi Arusha, yani sehemu nyingi nimekaa sehemu kidogo kidogo. Dar es Salaam ndo kama nyumbani, Ifakara Mngeta huko Morogoro, yani huko nako kwetu. Yani na sehemu nyingi ambapo watu wananijua kabisa kama Kinyago Tabata, wananijua kwa harakati nyingi. Kabla ya hizo mimi nilikuwa cameraman kwanza. Mimi niko vizuri, mimi nilikuwa mpiga picha, still picha.
Kweli?
Nimepiga mikoa mingi sana. Wengi wananijua kama mpiga picha mkubwa sana ambao nimepiga picha toka 2003 huko.
Inabidi tuzungumze Mpenja TV hapa.
Yaani tunazungumza kiundani zaidi. Mimi niko vizuri sana kwenye kamera, niko vizuri kabisa. Sina shida.
Sawa. Kinyago Tabata anasema yuko vizuri kabisa kwenye swala zima la kupiga picha, lakini pia anakuambia idara nyingi amefanya vizuri.
Kwenye idara nyingi.
Hiyo sasa ni nyingine ambayo ni mpya kutoka kwake. Siku nyingine tukizungumza naye hapa tutakuja kuzungumza katika upande huo, tukijua historia yake ya ndani na nje, mambo ya soka, kufuatilia soka.
Yeah.
Hiyo tutamtembelea nyumbani kwake tuende kuzungumza naye vitu vingi, na nimependa hapo. Kumbe katika upande wetu huku pia na yeye anafahamu hivyo vitu. Jina langu ni Jenny Kishaya, nyuma ya kamera ni Yusuf William, na hii ni Mpenja TV, kazi yetu kuzungumza michezo.
Kesho tuna game.
Kesho mna game eh?
Kesho tuko Dodoma.
Kwani kesho ni kesho kutwa tarehe 17 bana.
Kesho kutwa. Tuna game kule. Mimi mshabiki wa Simba, naomba washabiki wa Simba wasirudi nyuma. Tupige hatua, tusogee mbele. Tunavyorudi nyuma tunazidi kuongezea, wenzetu wanazidi kuneemeka kutokana na sisi tunavyorudi nyuma. Wafike kwenye timu, matokeo watakayoyapata wayapokee kwa mikono miwili. Kama mimi ambao niko huku nitashindwa kufika, yote tutakayoyavuna na yapokea kwa mikono miwili. Wafike wasapoti timu, lengo tujipange msimu huu sisi tukubali tumepoteana. Pange msimu ujao wafike pale support timu Dodoma. Support timu pale makao makuu ya nchi. Yote kwa yote wachezaji wa Simba, tukumbuke ahadi ya Rais Magufuli. Alisema Simba anahitaji mje kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, mje mchukue kombe, mlete, mje mtuletee kombe la Afrika. Kwa hiyo hiyo wachezaji wa Simba wenyewe, naongelea wachezaji wa Simba. Sisi mashabiki hatuna shida. Sisi kila Simba ikilipo tunafika na tunasupport. Wachezaji msituangushe, tufike hatua tusapoti timu. Wachezaji wenyewe mkumbuke Rais Magufuli alisema uwanja wa Mkapa tuje tuchukue kombe la Afrika. Kwa hiyo msimwangushe Rais Magufuli, msimwangushe Mama Samia. Mama Samia anahitaji achukue kombe kutokana na maagizo ya mtangulizi wake Rais John Pombe Magufuli na Mkapa. Naye nazungumza, nasikia kuna kipindi alisema kombe na kio tuchukue hapa Benjamin Mkapa.
Sawa, kila la heri, na ilikuwa ni wakati mzuri sana kuzungumza nawe. Tufuatilie Mpenja TV mitandao ya kijamii kote, jina moja la Mpenja TV.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.